Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi binafsi ya kusaidia sekta ya kilimo nchini PACC na Benki ya Maendeleo Afrika AfDB wametiliana saini ya makubaliano ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo ili kupata bima ya kujikinga watakapokumbwa na majanga ya asili. Mkurugenzi mtendaji wa PACC Nicomed Bohay ameyasema hayo jijini Dar es Salaam Julai 29 baada ya kutiliana saini na benki hiyo.
Leo tumeshuhudia kwamba tumesaini mkataba maalum na Benki ya Maendeleo ya Afrika, PASS pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Ni mradi wa kuwawezesha wakulima wadogo wadogo katika nchi nne za Afrika kuweza kufikia mitaji katika mabenki ya biashara, lakini ni zaidi ya hiyo, tumeongeza sasa pia makampuni ya bima yaweze kutoa bima maalum ya kilimo, hasa mazao ya kilimo ya wakulima, kukinga yale majanga ya asili, kwa mfano majanga kama ukame, majanga kama mvua zilizozidi, wengine tunaita El Nino, lakini ni majanga ya asili ambayo mara nyingi katika nchi yetu na katika nchi zingine za Afrika hayana kinga ya bima. Huu ni utaratibu wa aina yake kwa sababu PASS kama taasisi tumekuwa tukitoa dhamana katika mikopo ya kilimo. Sasa ile dhamana ya kawaida katika mikopo ya kilimo imeunganishwa na bima maalum ya kukinga majanga ya asili katika kilimo, na tunategemea sasa hii itawezesha wakulima wengi zaidi kufikia mitaji kwenye mabenki yetu, kwa sababu sasa mabenki yameungana na kampuni za bima kutoa kuwahudumia wakulima wadogo. Tunaishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kutupa hii nafasi. Miaka miwili iliyopita tuliweza kuanza mradi hapa Tanzania tukiwa na Shirika la Chakula Duniani kuwawezesha wakulima 50,000 wa mahindi kuweza kufikia mitaji katika mabenki yetu ya mikopo katika mabenki yetu ambayo imedhaminiwa na PASS, lakini vile vile mikopo hiyo ilipata bima, kinga ya bima kutokana na majanga ya asili, na ule mradi umeenda vizuri, na sasa Benki ya Maendeleo ya Afrika imetuomba tuweze kupeleka huu uzoefu ambao tumepata hapa Tanzania katika nchi nyingine za Afrika, nchi ya Ghana, nchi ya Zimbabwe na nchi ya Uganda, na hapa Tanzania tutaikuza zaidi hii huduma ya wakulima kupata mikopo na bima.
Subscribe MCL Digital.